Tafute namna nyingine ya kupambana ili kuziba kile gepu la zao la viazi. Na tuna zao letu la chai, lakini zao la chai kuna mahali pengine kidogo hajakaa sawa, kuna mahali pengine imekaa sawa, lakini na bei yake sio kubwa sana. Lazima tutazame namna mazao mengine ambayo yatatufanya tuende kasi sana kupambana na maskini. Na mazao mengine hayo ambayo kidogo yana unafuu, zao la kwanza ni zao la paleto. Paleto kilo moja iliyokauka ni shilingi 2500, inakwenda kwenye 3000, lakini majani ya chai ni shilingi 300. Lakini vile vile viazi, manake ukiwa na kilo 10 ya paleto sawa sawa na roba moja la viazi na kidogo, sababu roba la viazi shilingi 20,000, unauza lenye nzuri sana 22. Sasa lazima tutazame mazao mengine ambayo yanakwenda kuziba nafasi badala ya zao la viazi. Na viazi vinashuka bei kwa sababu maeneo mengine yalikuwa hayalimi viazi kama kule Mufindi, Morogoro, Makete, Ludewa wanalima viazi. Sisi udongo wetu umeshachakaa, wenzetu mashamba ni mapya, kwa mashamba yale yanatoa mazao mazuri sana. Sisi ushindani kidogo unakuwa ni mkubwa dhidi ya wenzetu ambao mashamba yao bado ni mapya. Kwa lazima tutazame mazao mengine. Zao jingine mbadala ni zao la parachichi. Zao la parachichi kilo moja ni kati ya shilingi 1500 mpaka 1800. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kidogo hapa vijiji vingine vimeanza kusema unajua wewe unapendelea huko Chato. Yaani wanasema mimi hapa ni kama Chato. Kwamba napendelea nyumbani. Wakiziona nyumba hivi nzuri, wakiona barabara ya kokoto nzuri, wakiona mradi wa maji, wakiona nini, wanasema unajipendelea wapi? Nyumbani. Lakini mimi ni wajibu wangu kutetea watu wangu nao wawakilisha maeneo yote kwa uwiano ulio sawa. Mwingine akipata hiki, mwingine atapata hiki, mwingine akipata hiki, mwingine atapata hiki. Kwa hiyo ni waalifuni kwamba tutaleta mradi wa parachichi, lakini utawasaidia wachache. Nimeomba fedha kupitia bajeti ya halmashauri kwenye idara ya kilimo, tumetengewa shilingi milioni 9.6. Hii milioni 9.6 ni kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Lakini kilimo cha parachichi ili tufanikiwe, mkuu wa idara ya kilimo amependekeza au ameagiza ifuatavyo: mashamba yawe kwenye mfumo wa block farm. Yaani sio kila mmoja, mwingine ana shamba Mdonga, mwingine ana shamba Itelelo, mwingine ana shamba Ichelo, mwingine ana shamba Ngodanyene, mwingine ana shamba wapi? Hapana. Yaani kama ni ekari 3 au 4 au 5, angalau 5 ziwe kwa pamoja, ili afisa ugani anapokuja kutoa huduma, akienda shamba kama lipo ni pale, basi anahudumia wote kwa pamoja, na kutoa mafunzo inakuwa ni rahisi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zile zitaingia kwenye akaunti ya kijiji cha Igola. Tafsiri yake, kama akaunti ya kijiji imelala au kama hamnayo, ifunguliwe haraka, na kama mnayo mhakikishe hiyo akaunti ni hai, na muandike barua kumpelekea mkurugenzi kwa maana ya afisa mipango, ili mipango ya kuanza kuweka fedha kwenye akaunti ya kijiji cha Igola iweze kufanyika. Kwa sababu kijiji cha Igola ina sehemu mbili, na hapo usipokaa sawa hawa watoto wanaanza kugombana. Sasa lazima uweke sawa. Lazima uweke sawa. Mimi nawashauri kama ifuatavyo. Nyinyi mtaona kama mtaamua kugawa nusu huku, nusu huku, sawa. Lakini mimi nawapendekeza iwe kwa kufuata vitongoji. Vitongoji vipo vitano. Ikipatikana block farm 5 itakuwa nzuri zaidi. Ili kwamba kitongoji kama ni cha Njilika hapo patakuwa kuna block farm, labda Mwembetanga kuna block farm, Ngenduri kuna block farm, Miti kuna block farm, na kule Majengo kuna block farm ambazo zipo kwa pamoja, ili kufundisha na kuelekeza iwe rahisi. Zile fedha zitakuwa ni za miche, zitakuwa ni za samadi, nadhani na hivi vitu viwili, na kuileta ile miche hapa. Tafsiri yake, kabla ya kufika tarehe 30 mwezi huu, hizo block farm 5 zio zimepatikana. Kama kitongoji kingine block farm moja haijapatikana, watapewa wengine.
Tutasambaza kwa wengine waliopewa. Kama zitakuwa zimepatikana vitongoji.
Na ndio maana swala la kuangalia mazao mengine ya muhimu ambayo yana bei nzuri na yenyewe la muhimu kama diwani alivyosema. Na ila parachichi, nipende kuambia tuna mategemeo mazuri sana na hilo zao kama litafanya vizuri. Lakini parachichi na sehemu mbili, inakupeleka parachichi ambapo watu wana wasiwasi kwamba labda huko mbele soko linaweza likaharibika, miaka ya huko mbele sana hatujui bado. Lakini kwa Njombe sisi tuna mkakati wa pili kwamba hata zao la parachichi bei zikiharibika sana, tukiweza basi parachichi ziingie kuchakatwa kwenye viwanda vyetu hapa hapa Njombe. Huo mkakati upo, viwanda wengine wameanza kujenga, lakini kwa upande wa jimbo la Njombe na sisi tuna mkakati wa kuwa na viwanda vya kuchakata. Kwa hiyo hata bei huko mbele ikiharibika sana, tunaweza bado tukaingiza parachichi zilizopo kwenye uchakataji kutengeneza mafuta. Na viwanda vile sio lazima viwe vikubwa sana. Na mimi kama mbunge wenu, kama kuna jambo napigania ni kutafuta wawekezaji ili waweze kutujengea viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, na hasa tunataka kuanza na parachichi. Huko nyuma walifanya majaribio au walifanya tafiti hata za kuchakata viazi ili kuongezea thamani. Kwa bahati mbaya inaonekana viazi vyetu sisi ni laini sana, ndio utafiti unaonyesha. Kwa hiyo havijaweza kuwa kivutio kwa wawekezaji wa kuchakata.
Naitwa Bertram Mlowe. Nafikiri ombi langu kwa mbunge, sisi wana kijiji cha Igola tunategemea kilimo. Hata kama diwani wetu amejaribu kuleta changamoto kwamba kilimo cha viazi kinaenda chini, tuanze pareto au parachichi. Sawa, tupo njiani tunaenda, itatukuta huko, lakini kwa leo tunaomba, je, mbolea leo hii mbolea iko kiwango cha juu ambacho mkulima wa Njilikwa hii hata ungetuanzishia michango leo hatuwezi kulipa kwa sababu ya gharama ya mbolea. Na mbolea hiyo ndio inatufanya leo tuweze kuchanga michango, kujenga na hiki na hiki. Kwa nini mbolea iko kiwango cha juu? Pia labda swali kwa diwani wetu kwamba alisema block farm, hajafafanua itakuwaje hiyo block farm, ni kama vikundi. Hayo hiyo kilimo cha parachichi itakuwa ni ya vikundi, itakuwa ni ya mtu binafsi, itakuwaje? Maana hakufafanua. Lakini changamoto na ombi langu kwa mbunge, mbolea kwa Watanzania wako, wananchi wako wa Igola ndio rasilimali yao inalala hapo. Akikosa mbolea kila kitu kimelala. Kila kitu kimelala. Bora barabara isiwepo, lakini awe na mbolea. Hawezi kula barabara, tunataka mbolea.
Yaani anapokuja huyu mnunuzi, yeye anapanga yeye. Lombesa ifike debe mbili, Lombesa ifike, mtakubaliana na bei imekuwa ya chini. Asanteni sana. Gharama yani imekuwa kama ya chini sana na mbolea imekuwa juu. Lakini sasa nilikuwa naombea ndugu mbunge, katusemee huko unapoenda kwenye vikao, katusemee kuhusu mbolea. Maanake mbolea ni juu sana. Siku hadi siku naona anasema mbolea inapanda bei. Unapoenda leo dukani anasema bei hii, ukienda tena siku ya pili yake bei juu. Na viazi imekuwa bei ya chini. Na mkulima kama mkulima anategemea zaidi ni viazi. Na viazi saizi wanashona, yani wanashona Lombesa imekuwa kubwa sana, lakini ni 20,000. Kwa hiyo mimi mkulima kwa kweli kwa hali ya chini bado amekuwa hawezi akalima viazi, anaweza akabaki tu akabaki na umaskini. Ndio maana nasema tukomeshe umaskini, lakini hatutakomesha maskini. Ndugu mbunge, naomba hili lizingatiwe sana.
Shule za awali ni miaka 10 hatuna walimu, hatuna walimu wa shule za awali, na mpaka sasa hivi ni changamoto ya moto kabisa. Naomba wazo hili liuzwe na watu wajiridhishe.